Mimi nimefurahi sana kuwa Ukambani.
Yes.
Nimekaribishwa na mambo mazuri sana. Nzuki hiyo mimi ni mtu wa Nzuki.
Wanzuki.
Muthokoi tumekula na and everything in between. So tumefurahi sana kuwa hapa Ukambani na we have been welcomed by very warm people and very welcoming community here. Na nimefurahi sana. Nimetangamana na wananchi wengi. Tumezungumza na wao, tumebadilishana mawazo, ndio tumemaliza tu saa hizi jioni kule Zombe, ndio nimefika hapa karibu saa 12:30 hivi, lakini nimefurahi sana kuwa kati ya wananchi wa hapa Kitui. Jana nilikuwa kule Makueni, na kesho Mungu akipenda nitatembelea watu wa Machakos, na nimefurahi sana kuwa hapa. Asanteni sana kwa kutukaribisha.
Naam, asante. Swali ambalo Wakenya wengi na hasa hapa Ukambani watu wanajiuliza, hii ni ziara ya mambo ya maendeleo kweli au ni kampeni? Je, kama rais wa Kenya uko hapa Ukambani baada ya kuhairisha kwa muda mrefu na ziara ambayo ungefanya wakati uliopita ilihairishwa kwa jambo ambalo lilitukumba sisi kama taifa. Je, uko hapa kwa swala gani hasa, rais?
Wewe kwanza unaelewa mimi ndio rais wa Kenya.
Naam.
Sasa unaniuliza na hapa Ukambani si ni Kenya?
Naam.
So niko hapa kwa sababu mimi ndio kiongozi kwa mapenzi ya Mungu, ndio kiongozi wa taifa letu la Kenya, na Kitui na Ukambani ni sehemu moja ya taifa letu la Kenya. Na nilikuwa hapa sio mara yangu ya kwanza, sio ya pili. Nimekuwa nikitembea hapa Ukambani tangu niwe mbunge. Nakumbuka mahali nimekuwa leo pale Zombe. Nilikuwa Zombe hapo 1998 nikiwa mbunge wa Eldoret North wakati huo, na kulikuwa na rafiki yangu mbunge hapo wakati huo, na tangu wakati huo nikaja nikakuwa waziri wa kilimo, nikatembea Ukambani, nikakuja naibu wa rais, nikatembea Ukambani. Leo mimi nimekuja hapa Ukambani kwa sababu mimi ni mfanyikazi wa wananchi, na unajua mtu ukiwa umeajiriwa na wananchi inabidi mara kwa mara watembelee ndio waelezee kazi waliokupatia imefika wapi. Na kuna mambo niliongea na watu wa hapa Ukambani, tuliongea na wao vile ya kuzalisha chakula, niliwaeleza vile tutapanga mambo ya kilimo, niliwaeleza vile tutapanga mambo ya matibabu, niliwaeleza kina mama mboga vile tutafanya biashara pamoja na wao, niliwaeleza mambo mengi ya stima na yale mengine. Na leo nimefika hapa Ukambani tangu juzi ama tangu jana, kwa sababu ya kuhamasisha wananchi wa sehemu hii waelewe serikali yao ya Kenya imefika wapi na mambo yao. Na kati ya mambo hapo katikati nimeshughulika nayo ni maneno ya barabara ya sehemu hii ya Ukambani, maneno ya kusambaza stima sehemu hii ya Ukambani, program yetu ya affordable housing, program yetu ya markets, program yetu ya hostels na program zingine nyingi ambazo tuko nazo. Leo tulikuwa tunapatiana mbegu za pamba kwa sababu sehemu hii ya Ukambani ilijulikana pale mbeleni kwa kilimo ya pamba, na sasa kama taifa tunaelekea mahali ambapo tunataka kurudisha kilimo ya pamba, kwa sababu textile industry and apparel ni mahali ambapo tunataka kuzalisha nafasi nyingi za ajira za taifa letu la Kenya kwa vijana. So ni kati ya mambo ambayo tunafanya ambayo yatatusaidia katika miradi na mipango ya maendeleo ya hapa Ukambani pamoja na Kenya nzima. So hiyo ndio kazi mimi nimekuja hapa.
Na tukijua kwamba shida yetu kuu kama Wakamba ni maji, ningependa twende kwa Ricky B, jitambulishe na aulize swali lake kuhusiana na maji.
Asante sana. Karibu sana Ukambani, Rais.
Asante.
Kwa majina ni Eric Mosiemi, Alliance Ricky B TV, Online Media. Sana sana hapa Ukambani shida yetu kubwa ni maji. Jana ulipokuwa pale Makueni uliweza kutuelezea kwamba Thwake Dam itakuwa inaisha by next year. Pia hapa Machakos tuko na Miuongoni Dam imekwama sana, na pia hapa Kitui Central tuko na Uma Dam pia imekwama. Je, ni mipangilio ipi ambayo uko nayo, Rais, ya kutumalizia shida ya maji hapa Ukambani?
Correct. Vile umeeleza mwenyewe hapa Ukambani ni kweli tumeelezwa na wananchi wa hapa kwa maoni yao, ile kitu wangependa iwe kipaumbele ni mambo ya maji. Waliniambia mambo ya Ukambani ni matatu: wanataka kewo, wanataka maji and they want water. Na niliambiwa hivyo ati haya ndio mambo matatu ya Ukambani. Na mnakumbuka, nafikiri ilikuwa 2018 2019 nilifika pale Makueni wakati tulikuwa tunaanzisha damu hiyo ya Thwake, na nikaja pale na hundi ya kwanza ya milioni 900 ya resettlement ya mahali pale wananchi walikuwa wanaishi, mahali ambapo tungetaka kutengeneza hiyo damu ambayo imetengenezwa sasa. Tangu wakati ule tumejenga hiyo damu, tumekuwa na matatizo kidogo ya mambo ya fedha, na kufikia mwaka wa 2022 ilikuwa sasa imekwama kidogo kwa sababu pesa ziliisha na damu hii kuwa imekamilika. So ndio hapo nikaenda nikaongea na watu wa Africa Development Bank ambao walikuwa wanatusaidia sehemu ya pesa ya kutengeneza hiyo damu, na sasa wamekubali. Tumefanya discussion, tumejadiliana, tumekubaliana. Tarehe 10 mwezi ujao ndio wanafanya board ya Africa Development Bank, na wamenihakikishia ya kwamba watapitisha pesa bilioni 9.3, 9.3 billion sasa, ambayo itatusaidia kukamilisha ile damu kabisa. Na ndio nilikuwa nasema pale Makueni jana kwamba damu ya Thwake ndio itakuwa damu kubwa zaidi kujengwa katika taifa la Kenya, na gharama yake sasa itakuwa imefikia bilioni 55 tukishafanya hiyo program ya mwisho. Na hiyo maji itafikisha maji kwa watu wa Makueni, itafikisha maji kwa watu wa Machakos na itafikisha maji kwa watu wa hapa Kitui. So it's among the biggest programs that we have. Ile kitu ninaanza kufikiria sasa ni kule kusambaza maji tukishamaliza next year, na nimeanza already program ya kufikiria vile tutaweka mifereji ndio iweze kufikia hawa wananchi. Maoni yangu ni kwamba kufikia next year mwisho hivi watu watakuwa na kunywa maji. Tutamaliza dam pengine mwezi wa 3, 4, 5, alafu sasa mifereji tutaanza kuisambaza. Damu ya Umaa ambayo iko karibu na sisi hapa pia ilikuwa imekwama kwa muda mrefu. Unajua ilianza karibu miaka 10 iliyopita. Sasa nimeamurisha wizara saa hizi damu hiyo tumeanzisha upya in the last 2 years na inahitaji karibu bilioni 1 tuweze kukamilisha, na niko na uhakika ya kwamba hiyo damu tutaikamilisha.